Hello, inakuwaje washikaji wa Director T-ROMMYX, ni mamisi kinoma noma, but leo kuna bonge ya issue.
Oya Director T-ROMMYX.
Nini?
Umeiona Mac mpya ilotoka au unazugazuga?
Eh, ndo najua mimi ndo naelezea hapa.
Hatari mwanangu, imetoka jana hiyo.
Wewe uko nyuma nyuma sana bwana.
Sema watu wako unajua wa kwenye YouTube wanalalamika hiyo seti ubadilishe mwanangu. Hiyo seti mbaya, wanataka seti ya kwenye meza ile nini.
Kwa hiyo anasema nibadilishe seti.
Hey.
Da. Ila kweli.
Chunga babu.
Ah, bwana poa, ngoja nibadilishe.
Bwana, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMYX bwana, I hope mna enjoy na nafurahi mnavyozidi kuenjoy, na pia najua mnanisupport, napenda mnapozidi kunisupport, tuendelee kusapotiana hivyo hivyo. End of the day nitatoa zawadi kwenu nikifikisha subscribers 100,000. Sasa hivi tuna subscriber kama 800 hivi sasa. Naomba tuzidi kupanda, nikifikisha subscribers 100,000 nitawapa zawadi. Bwana, nilikuwa na hii issue, naona watu wame comment sana kwenye YouTube channel, wanataka ile setup ambayo ndio hii. Mara kwanza wakati tunaanza nadhani umeona intro hapo, watu wanataka setup. Safi sana, lakini nililiona hili nikasema siwezi kulinyamazia. Naona hii, yani kwanza I'm so excited kuzungumzia hili jambo la leo, na nilijisikia raha sana kuona imetokea na nafurahi, na pia nyinyi mnatakiwa mfurahi kwa sababu ni jambo jema na ni jambo zuri kwa upande wenu Wanyamwezi wenzangu. Bwana, Apple ametoa kompyuta, ametoa laptop mbili, ambao moja ni inchi 14 na nyingine inchi 14.2 na nyingine ni inchi 16. Kwa hiyo ni inchi 14 kwa inchi 16. Lakini sababu ya kuzungumzia hii kompyuta, man, hii kompyuta iko very powerful I say. Yaani hii kompyuta katika kompyuta ambazo mimi nishawahi kutumia, hakuna kompyuta ambayo inaweza kuifikia hii kompyuta ambayo imetoka. Cha kwanza ambacho niko excited nacho, hii wametoa hii mara ya kwanza ile Apple ambayo imetoka ilikuwa ni MacBook Pro ambayo ni Core i9, ilikuwa ina Core 8. Unajua kwa watu wa graphics na editing wanataka sana hizi CUDA core. Hizi core zinasaidia sana kwenye kufanya rendering na nini na vitu vingine kibao sana. Jambo la pili, hii Mac imetoka ya kwanza ilikuwa na Core 8. Lakini hii ina core ngapi ameniandikia hapa? Ina core 10, lakini unaweza ku up 16 mpaka 35. No, nikaona man, hii kitu kwa mtu wa graphics, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja anasema bana, watu wa graphics bana hatuhitaji kutumia Mac. Mac sijui zinafanyaje. Man, msijidanganye. Mac ndo kompyuta ya habari ya mjini. Nadhani unaona mimi natumia nini hapa. Nadhani unaona kompyuta yangu nayotumia hapa. Mac ndo kompyuta nzuri na ni nzuri kwa sababu haina mwingiliano wa kompyuta nyingine za Windows nini. Alafu pia Adobe, kwa sisi tunatumia Adobe hai crash crash. Nadhani mnaona kipindi hapa tutorial nilikuwa natumia Windows, sometime inakuwa iko road sana nini na nini na nini hivyo. Lakini kutumia kwenye Mac hicho kitu hakipo. Bana, kitu ambacho kingine kimeniimpress kwenye hii mashine, mimi napenda ile kwa sababu ukiangalia wametoa nani kubwa, wametoa inchi 14 na inchi 16. Lakini for me kwa ajili ya editing naenda kwenye inchi 16. Inchi 16 cha kwanza ile display yake. Unajua kwa watu wanaotumia simu za iPhone, ile mashine ilivyo ina kama notch screen hapa juu. Kama mtu ambaye alotumia kuanzia iPhone X kuna ile notch screen mpaka iPhone 13 kuna ile notch screen, wameweka notch screen. Man, ni kitu kizuri. Alafu kitu kingine kikubwa, ametoa display ambayo display ni nzuri sana, ni Liquid Retina XDR. Unajua maana XDR ni kitu kimoja ambacho ni amazing sana, lakini nitawafundisha kitu kingine. Kitu ambacho nimekipenda, Apple alirelease monitor mbili last time hapo kwenye ile Mac Pro zile kubwa za desktop, akatoa monitor ambayo ni very expensive, ambao monitor ili kile kioo kilikuwa kina support HDR. HDR maana yake ni high dynamic range. Kwa hiyo sasa ukipiga kwa, unajua ukisema maana high HDR, high dynamic range, kwa watu ambaye ukimwambia mtu kwa njia ya kawaida hii aelewe, yani inakupa ile kioo chake kinakupa uhalisia, yani kama unaona hivi, yani kama unajiona we mwenyewe, yani unajua for example mimi ninavyoangalia mkono wangu, Unaona, naona quality tofauti ukiangalia kwenye kioo, kuna monitor nyingine zinakuwa zinazingua, lakini HDR ina maana yake na kuonyesha yani kama unavyoona hivi. So hicho kioo ni kwenye hiyo mashine ya Apple. So lakini ni very expensive my man. Yani mashine inauzwa bei mbaya karibuni kwa ambayo inaoanza mara kwanza inaweza kaanza kwa dola 2000, lakini ni very expensive. Yani ni bei mbaya, lakini kama we ni videographer, ni photographer, ni cameraman, ni mtu wa graphics na mtu wa editing, hii kitu ipo kwa ajili yako na hii kitu ni kwa ajili yako. Pambana upambanavyo, jichange ujichangavyo, piga vimeo vyako, nunua hii PC. Mimi ni fani wa Apple sana. Apple ya mara kwanza iliyokuwa imetoka ilikuwa kama hii ambayo unaotumia mimi ya kwangu, unaona ina hii kitu hapa, inaitwa MagSafe. Hii MagSafe hii ni old version. Mtu yoyote mwenye PC ambayo ina support hii MagSafe ni old version. Sijui umeelewa? Hii ni old version. Kwa nini nakwambia ni old version? Sasa walifika wakati wakawa hawatoi PC ambazo zina support hii magnet, wakabadilisha wakaweka Type C. Lakini hii beast ambayo imetoka hapa sasa hivi, hii kompyuta mpya wameweka hii MagSafe. So sijajua kwa nini, but ni kitu ambacho mimi sikuona ni kizuri, so sijapenda mimi, lakini wao wameweka, so wanajua wenyewe, lakini ndio hivyo, wamekwambia tu ni safe zaidi na ni high speed kwenye kucharge. Last time nakumbuka mashine ambazo zimetoka zilikuwa zina support Type C, Thunderbolt 3 zile ambazo ni Type C, kwa hiyo ulikuwa ukicharge. Lakini pia ile mashine ambacho nimependa zaidi, wametoa HDMI full size, yani HDMI full size wametoa hii mashine hii haina HDMI. Yes, ukitaka unabidi utumie hii option nyingine hapa. Wametoa HDMI full size. Full size HDMI bana. Mara ya kwanza walivyokuwa wakitoa walikuwa wanatoa kawaida kama kawaida, full HDMI zilikuwa zinatoka kama kawaida. Lakini walipokuja kutoa hii njia yao ya wanasema ni kisasa zaidi kiteknolojia inakuwa, wakawa wanatoa hizi mashine ambazo zinakuwa zina support Type C. Kwa hiyo ukiconnect Type C pale unaweza ukapata ukaconnect, unaweza ukaconnect monitor mbili, tatu na nini. Lakini sasa hivi wametutolea full HDMI size. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekipenda. Mara kwanza tu kwa ukitaka kuconnect mashine ya Apple unabidi uconnect connector. Ukisha connect ile connector, baada hapo ndio uanze kuconnect mawaya waya tena kwenye nini na nini na nini na nini. Mawaya waya kwa unabidi uconnect connector hapa pap, alafu uchomeke waya HDMI huko unachomeka ma USB na nini na nini. So sometimes ilikuwa inaboa zile connector na zile sometimes zinakufa, lakini umetuwekea HDMI sasa hivi, mimi nimependa, nimeenjoy. But wametoa kamera mbele ni nzuri na ina shoot, inakuwa ina shoot HD, ina shoot 10:8, so vitu kama hivyo. Kama unakumbuka vizuri, mashine za Apple ambazo zimetoka kuanzia 2016, 2016 mpaka 2010, mpaka 2020, mpaka 2020 zilikuwa hapa mbele kwenye button ya kufanyia, kwenye keyboard kwa mbele ilikuwa ina touch, sehemu kama touch. Ile touch ni nzuri sana. Mimi wakati natumia kompyuta ya bosi wangu nilikuwa nikiedit, ilikuwa yenyewe ni kama yenyewe ni mwaka 2020 kabisa. Ulikuwa una edit kwenye Adobe Premiere pale, ukibonyeza, ukifanya, ukibonyeza pap, kama unataka kucut hapa kwenye hii screen ambayo ni ya touch hii, inakuonyesha pale weka mark na nini, kwa unagusa tu. For example, nataka kuandika caption YouTube, inakuonyesha emoji. So kwenye hii, lakini waliotoa sasa hivi hakuna hivyo vitu. Sio, umeelewa? So hicho ni kitu ambacho mimi sijakipenda. Mimi nilikuwa napenda sana kutumia ile touch ya juu kwa sababu inarahisisha, yani iko very, yani shortcut zake ni rahisi. So sasa hivi wamelitoa hivyo, halina urembo urembo, lakini ni jini kwa ajili ya editing. So mimi sijapenda kwenye kitu hicho, ila mimi nimependa hizi vitu hizi, kama nimependa huu speed wake na nini na nini na vitu vingine ambavyo nilivyokuwa nimekuambia. Alafu kitu kingine ambacho ni amazing kabisa, man, hii kompyuta inakaa na charge sijapata kuona. Hivi imagine kuna laptop gani ambayo wewe unaweza ukawa unaangalia movie tu ikakaa masaa 17? Masaa 17 man, ni siku hiyo. Na hiyo umeplay movie back to back, sio umeplay movie umeangalia umefunika, no. Inakaa masaa 17 kwa kuangalia tu video, kuangalia hapo umeweka na play movie. Kwenye editing back to back inakaa zaidi ya masaa 10 mpaka masaa 7. Yani kwenye editing tu na edit, man, hakuna PC kama hiyo ambayo unaweza kukaa hapa una edit masaa 7, saa la kwanza la pili hujaichomeka kwenye chaji. Hakuna PC kama hiyo. Lakini Apple wamedid, wamefanya. So hichi ni kitu kizuri na ni shout out sana kwao. Man, mimi nawatiania mbele yenu, nitainunua hiyo Mac ambayo imetoka mpya na nitawaletea unboxing hapa hapa, mtaiona. Battery life yake nimeipenda sana, nimeenjoy na nimeona ni kompyuta ambayo Kwa mtu wa graphics, kwa mtu wa editing, kwa mtu wa filmmaker, ile ndio kompyuta ambayo mlikuwa mnaisubiri kitambo na ndio yenyewe mnaoitakiwa kuipata ile kompyuta. Man, naomba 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 subscribe kwenye channel yangu, share video kwa watu tofauti tofauti, ili nikitoa huo mzigo wa Mac ambao mimi nitaenda kuinunulia Marekani. Kama nilivyokuwa nimekuambia, ametoa HDMI port na hajatoa njia USB, but amestick kwenye zile Thunderbolt 3. Ni sawa, kwa sababu anakuambia yenyewe teknolojia inakuwa kama technology inakuwa, inabidi tukae kwenye vitu kama hivyo hapo. Kwa sababu gani? Thunderbolt 3 inatoa 1 GB per second. Hebu imagine, kuna nyingine inatoa mpaka GB 5 per second. Yani unachukua unachomeka pale kama ni flash au ni nini kwenye njia ya Thunderbolt, alafu unatoa clip ya dakika ya GB 5. Kwa hiyo ya GB 5 utatumia sekunde 5, kwa sababu sekunde 5 au sekunde 4, kwa sababu yenyewe inatoa, yani ina uwezo wa kucopy ile Thunderbolt GB 1 kwa sekunde hiyo moja. Kwa hiyo hebu angalia kwamba tunakwenda wapi. Alafu chingine ambacho kimeniimpress, tumeona SSD hard disk za kawaida huwa zinakuaga zina speed na nini. Unakuta SSD ya kawaida na speed 200, 600, nyingine mpaka 500, ikijitahidi sana 700. Lakini hii bana SSD yake ina speed GB 400. GB 400. So mimi ukija ukaangalia what? GB 400. Speed GB 400. So ni kitu gani ambacho utafanya kitakuwa kiko slow man? Kwa hiyo yani najaribu kuangalia, yani man, tunahitaji sana hii kompyuta. Tunahitaji hii kompyuta. Sijalipwa na Apple kuja kupiga mdomo hapa, sijalipwa na kampuni yoyote kuja kuongelea kompyuta, lakini naongea kwa manufaa ya watu kwa wanangu wanaofanya film make na watu wenzangu wanaofanya film maker kama mimi. Hii ni kompyuta kwa ajili yetu. Tuendelee mbele. Bana, kama nilivyokuambia ametoa aina mbili za processor. Unajua tulishazoea ukiwa na Core i7 ndio bonge ya kompyuta. Mimi nina Core i7, mimi nina Core i9, mimi nina Core i5 yangu nimepiga RAM. Sasa hivi man, tunapoenda Apple kaachana na Core i5, sio Core i7, sasa hivi ametoa M1. Mara kwanza itokaga M1 ikawa ni kompyuta kipuuzi. Moja kati ya watu ambao hawajaipendaga ni mimi, sikuipenda M1. Sio, umeelewa? Lakini hii M1 Pro na M1 Max, mwanangu, hii M1 Pro na M1 Max ni nzuri sana, wame upgrade. So mara kwanza ilipokuwa akinadi wanaisifia sifia, hata mimi nilikuwa naona ni upuuzi, lakini ni baada ya kuiangalia hii tamasha lao walivyokuwa wakilifanya, man, hii M1 Max na M1 Pro ni nzuri sana. For me nahitaji M1 Max. Ni sawa sawa tu na iPhone 7 na iPhone 7 Plus, au tuseme sawa sawa tu na iPhone 12 Plus na iPhone 10, wanasema iPhone 12 Pro na iPhone 12 Pro Max. Kwa hiyo ipi hatari? Pro Max ndo hatari. Kwa mimi nastaki kwenye Max, naona Max ndo kitu kizuri ambacho nakihitaji na ndo kinacho we hatari. So RAM ame upgrade sasa hivi unaweza ukafika paka RAM GB 64. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Akida, yuko Korogwe pale Tanga. Yeye kompyuta yake na GB 64, lakini sasa mwenzake huko GB 64 ndo RAM. Haya, tutakutana wase. Baada ya kuambia hayo, pia iko very speed kwenye copying, editing na nini. So unaweza ukaedit video ya 8K without kufanya proxy. Tushazoea, na mimi kama ni edit, mimi ni professional wangu ni editor. Ukiwa mtu na edit unadhani unanielewa nikwambia masuala ya proxy. Kuna kompyuta nyingine huwezi kuedit picha ya 4K mpaka ufanye proxy. Maana proxy nitakuja siku kuwafundisha maana proxy. Kama kompyuta yako ni ndogo, ili uweze kuedit clip ya 4K unabidi ufanye proxy. Ni kama design ya kuconvert. Ukishai convert unaishusha resolution na kuwa kwenye mfumo wa 720 au 1080 whatever unaoitaka wewe, alafu ndo unaedit. Lakini kwenye hii mashine huwezi fanya proxy kwa sababu iko na speed hatari. Kwa watu wa kuexport, mtu unakuta ana export video dakika, labda video ya dakika 5 una export masaa mawili, huku mwenyewe hamna hicho kitu. Yani hiyo export speed sitaki nikwambie, nitakuelezea siku nyingine. Yani ni hatari my man. Hey, noma. Una edit video ya 8K, yani kama una edit video ya 720. Nadhani unanielewa. Yaani ni sasa umechukua video ya mtu msanii yoyote umeitia kwenye timeline pale ya Premiere, una edit ilivyo workflow yako ilivyo pale kwa nyepesi. Sasa ndio pale uko una edit clip ya 4K, ya 4K au 8K, kwa sababu 1080 ya kawaida clip iko hapa. Hii ndio 1080. Kwa 8K inakuwa unahesabu mara 8, inakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii ndio 8K. Kwa hiyo imagine una edit 8K kwa uwezo huu, Afu kwa speed, wakati kuna mtu mwingine kuplay tu kwenye kompyuta yake clip ya 4K ni mchongo. Men, tununueni kompyuta. Yes, ndio, but hiyo nilikuwa ni maneno machache ya kukwambia kuhusu uzuri wa hii kompyuta ya Apple. Sijataka kwenda deep, ila nimekwambia kwa mambo ya juu juu ambayo ni rahisi kuelezea, kwa sababu tukisema twende deep sana kuna watu wengine watakuwa hawaelewi, alafu tutashindwa kuelekezana kile cha msingi, kwa sababu ukiangalia ni vitu vingi. But yani kitu ambacho zaidi ambacho tutakuwa mzingatie, unajua kwenye editing ni kioo. Mtu huwezi kufanya color pasipokuwa na kompyuta ambayo yenye kioo kizuri. I hope umeenjoy na umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Director T-ROMMYX. Bwana, naomba usubscribe kwenye YouTube hapo, bonyeza alama subscribe bwana, naomba unifollow kwenye Instagram tuweze kufundisha vitu vingine na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Na pia naomba unicheki kwenye WhatsApp kama unahitaji LUT, kama unahitaji nikufundishe private na vitu vingine vipya kabisa ambavyo unavihitaji kutoka kwangu, naomba unicheki kwenye namba yangu ambayo unaiona hapo ya WhatsApp. Pia naomba unifollow kwenye Instagram. Umeona, nifollow kwenye Instagram, tucheck WhatsApp, tuongee, tushauriane nini, tupeane madiri. Yes, kama mtu na music video yako unataka kuifanya, mimi pia ni director wa music video, so unaweza ukanicheck kama wewe ni msanii unaangalia video hii, ni cheki tuweze kufanya kazi kama mambo music video na nini, makolokolo mengine yote tunafanya tu fresh ndugu yangu, wala kuna noma, mambo mengine yote yanaendelea ise. So kama una vitu vingine unataka kujua kutoka kwangu, kujifunza, nafanya vitu vyote vinavyohusiana na masuala ya film make na nini, naomba unicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp. Ukihitaji rati zipo, sema sasa hivi niko kwenye punguzo za rati jamani, rati zipo na ziko kwenye bei ya punguzo na nini na nini. Pia kama unataka nikufundishe, unaogopa kuingia kwenye group langu la WhatsApp, unajua ukiingia kwenye group utaonekana wewe haujui na nini, sijui watu watakucheka. No, wala tuko kwenye masuala ya kuchekana, tunafundishana masuala mazuri tu. Unachotakiwa cha kufanya tu, mimi wewe ni check WhatsApp, kisha ni check WhatsApp nitakufundisha private, mimi na wewe tutafundishana. Ukitoka hapo ukishaiva utajua mwenyewe, utakuja kwenye group langu au utaenda kwa watu wengine. Nakupenda sana mazee, nawapenda sana na wajali na furaha na wajali sana, na waomba pia muendelee kusubscribe, na wapenda mnazidi kunisupport ndugu zangu. Naomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia naomba mshare hii video. Pia naomba kama mna maswali njoeni hapo chini. Video inayokuja ni nzuri sana, nataka kujibu maswali yenu yote mnaoniuliza. Kwa endelea kuweka maswali yako, siku nitakuwa niko live tujibu maswali na mambo mengine yaendelee. Nawapenda sana, tukutane wiki ijayo.